Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Tanasha Donna anaweza akawa ndiye mwanamke wa kwanza ambaye anaingia katika mzozo mkubwa kabisa na nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz baada ya wawili hao kutengana. Bwana, kila mmoja anatambua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na pia vile vile matokeo yake waliweza kupata mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Junior, na baada ya hapo wawili hao kama ilivyo kawaida wanasema siku zote kwamba wa asili hawezi kuacha asili yake hata siku moja. Yalikuwa maswali mengi zaidi na wengi wakizungumzia swala hilo na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz akawa amepata mwanamke wa kuweza kuishi naye maishani mwake na pia vile vile akatulia, kwa sababu amekuwa akionekana moja kwa moja kwenye swala zima la mahusiano, hajatulia, akitangatanga siku hadi siku. Bwana, hilo ndilo swala kubwa ambalo kwa sasa naweza nikasema kwamba mzozo umekuja kuingia baada ya wawili hao kutengana. Sasa kila kitu kinakuwa ni tafrani mitandaoni kwa sababu kila siku ambapo zinazidi kwenda Tanasha Donna ameonekana akiendelea kula bata mbalimbali, lakini mtoto haonekani. Bwana, hii ni kwa mara ya kwanza tokea Diamond Platnumz kwa sasa watu waanze kumfahamu na tokea ameanza kupata watoto, ni kwa mara yake ya kwanza anagombana na mwanamke ambaye ameweza kupata naye mtoto kwa kumuuliza mtoto yupo wapi, kwa sababu kila wakati mama inaonekana yupo viwanja. Je, mtoto anabaki na nani au mtoto analelewa na nani? Kiukweli ukizingatia kwamba Nasibu Junior ni bado mtoto mdogo kabisa, kwa hivyo wakati mwingi anapaswa kubaki na mama yake pia vile vile ili aweze kupata malezi mazuri kabisa. Lakini imegeuka kuwa tafrani kwa sababu Tanasha Donna yeye wakati wote anakuwa mtandaoni, pia vile vile wakati wote yeye ni mtu wa kula bata. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kimeleta gumzo kubwa kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii pale baada ya ambapo unavyotambua kabisa kwamba familia ya mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz imekuwa haiwezi kukaa kimya hata siku moja, na wakiamua kukuvuruga basi amini kwamba watakuvuruga mpaka mwenyewe utavurugika. Bwana Tanasha Donna kwa sasa yupo nchini Kenya ambako ndiko nyumbani kwao, na hiyo ilikuja baada ya pale yeye kuamua kuondoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaaminika kabisa kwamba penzi lao lilikwisha vurugika na hivyo hakuona namna yoyote ile ya yeye kuendelea kubaki nchini Tanzania, ni vyema akarudi nchini kwao Kenya, kwa sababu ndiko ambako anaamini kabisa kwamba sehemu pekee ambayo anaweza akapata amani pia vile vile akaendelea kuendelea na shughuli zake ni nyumbani kwao Kenya. Lakini tunakumbuka Tanasha Donna alikuwa ni mmoja wa watangazaji ambao alikuwa akifanya poa kabisa katika moja vituo vya habari huko nchini Kenya, lakini mwisho wa siku aliweza kuacha kazi hiyo pale tu ambapo alikuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tunatambua wakati gani atakwenda kazini, kwa sababu kila wakati anakuwa karibu kabisa na nguli huyu wa Bongo Flava. Unahisi ni nini au mwajili wako atazungumza nini? Kwa sababu huendi kazini, lazima tu ufanye maamuzi magumu ya wewe mwenyewe kuamua kuacha kazi kabla ya kuachishwa kazi. Hicho ndicho kitu ambacho Tanasha Donna aliamua kukifanya, na hivyo kwa sasa baada ya yeye kuacha kazi, mimi naweza nikasema kitu pekee ambacho ameendelea kukifanya ni kuzulula mitandaoni. Na kitu kingine pia kikubwa zaidi, watu walikuwa hawajazoea kumuona Tanasha Donna akizulula mitandaoni siku hadi siku, lakini kiukweli kwa sasa swala hilo limekuwa kubwa zaidi kwa sababu Tanasha Donna ameshindwa kueleweka. Ilikuwaje kwa kipindi kirefu zaidi aliweza kuvumilia pale ambapo alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kwa kuweza kukaa kimya, kwa sababu mitandao kiukweli alikuwa akipita tu, lakini kwa sasa amekuwa mtumiaji mzuri pia vile vile akifanya poa kabisa. Lakini maswali mengi yamekuja, mawifi wanauliza mtoto yupo wapi kaka mtu, kwa maana hiyo Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenza anauliza kijana wangu yupo wapi, kwa sababu wakati mwingi yeye anakula bata, mtoto analelewa na nani? Mama ameamua kula bata, unahisi nini kinaendelea? Huenda wakati mwingine Tanasha Donna anafanya vile kwa sababu ana mawazo mengi zaidi, kwa sababu swala la Diamond Platnumz kuweza kuachana naye lilikuja ghafla, na mimi naweza nikasema kwamba kwa nini nasema ghafla, tunakumbuka kabisa kwamba zilikuwa zimepita siku 5 tu tokea wawili hao waweze kuachia nyimbo yao ambayo ilikuwa ikifanya poa kabisa, nyimbo iliyokwenda kwa jina la Gere, na hivyo ilikuwa imezungumzia vitu vingi zaidi ukihusiana kwamba wawili hao walikuwa kwenye mahusiano kwa kipindi hicho, na ikisema kwamba pale ambapo tutaachana watu watapata maneno ya kuongea na wengi wanatuonea gere. Unahisi nini kilikuwa kikizungumziwa na kwa nini swala hilo lilikuja baada tu ngoma ile kuachiwa? Na wengi siku zote nimekuwa nikisema hapa hapa ndani ya Matukio Online TV kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Zilianza tetesi, lakini mwisho wa siku watu mkasema kwamba bwana, Matukio Online TV unatupa taarifa Ambazo si za kweli, lakini mwisho wa siku kila mmoja alikuja kujionea na kusema kwamba kweli taarifa zilizokuwa zikiendelea zilikuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu kitu kilikuja kutokea na wawili hao kubwagana. Kwa hivyo swala kubwa, Diamond Platnumz amechaluka akiuliza anataka kujua mtoto wake ni wapi ambako anashinda. Kwa sasa tumepata taarifa kubwa zaidi ambapo Tanasha Donna amefanikiwa kupata mjengo wake, na hilo ni hatua kubwa ambayo kila mmoja alitamani kuona Tanasha anaweza kuifikia. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.